Saidiwa.
Na wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuweka mipango mahususi kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike katika mitaa ya mabanda wanapokea sodo kila muhula wa shule ili kujistiri wakati wa hedhi. Kulingana na wahisani wa jamii waliofika katika mtaa wa Mukuru hapa Nairobi, asilimia 30 ya wasichana wadogo huasi masomo shuleni kwa kile kinachodaiwa kuwa unyanyapaa unaosababishwa na ukosefu wa sodo wakati wa hedhi, hali inayotajwa kuwa mojawapo ya vyanzo vikuu vya wasichana hao kujipata kwenye ndoa za mapema na mateso. Walizungumza haya katika hafla ya utoaji wa sodo bila malipo kwa wasichana wadogo mtaani humo, huku zaidi ya wasichana 300 wakinufaika.
Hizo pads zitatusaidia pahali kama sasa hivi unaweza pata kuna mwenye hakuwa na anything angetumia hii mwezi ama next month, but hiyo at least hiyo stress imemwondokea juu amepata kitu ya kumshikilia hiyo mwezi. Tumefurahia sana na tunashukuru.
We are supporting 350 young girls with sanitary towels. We do understand how the lack of sanitary towels can hinder a young woman or a girl basically from showing up in various places, school, work, your hustle. And with that, we've come here to support them with sanitary pads for the next few months.
It's not just about taking advantage, it's also about giving back to community and even taking it further, looking at the young girls in the community, speaking about mental health.
Waziri wa Huduma za Umma Geoffrey